Naam, tukielekea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba huenda kuwa nyumba za kifahari zinazopakana na bahari katika eneo hilo la Mombasa na Mtwapa zikabomolewa baada ya kamati ya kitaifa ya ardhi kutoa ilani ya ubomozi kufuatia malalamishi kutoka kwa halmashauri ya shughuli za baharini. Imebainika kwamba huwalazimu mabaharia kuomba ruhusa kwa wamiliki wa nyumba hizo kuweka minara ya taa za kumulika baharini kwa ajili ya usalama wao.
Majumba ya kifahari yakiwa yamesimama tisti na kupakana na ufuo wa bahari yametajwa kuwa athari kubwa katika kazi ya manahodha kuongoza meli hadi bandari ya Kilindini. Halmashauri ya kushughulikia shughuli za bahari KMA ikiwa imeandaa orodha ya kadri vipande 50 vya ardhi Mombasa na Mtwapa vinavyotajwa kuzuia minara ya taa zinazotumika kumulika njia ya usafiri majini.
There is blockage of the navigational aids by construction between the lights. And these ones are really affecting the visibility of the sites during the day and even at night.
They are not visible or obscured, then this will seriously affect and compromise the safety of the port and the safety of the ships that are using the port.
Halmashauri hiyo ikiwa imeandikia Wizara ya Ardhi kufutilia mbali vyeti vya umiliki wa ardhi hiyo au kutoa suluhu ya haraka.
To the people who have structures on that side to either remove their buildings or demolish them or whatever way they want to do it. But in other words, we have to find a clearance. There must be a clearance to allow the visibility of the navigational lights.
Kando na nyumba hizo kuzuia njia inayotumiwa na mabaharia, imewalazimu baadhi ya maafisa wa halmashauri ya bahari kuomba ruhusa kwa wamiliki wa nyumba hizo ya kuacha minara inayomulika taa na ile inayotoa mwelekeo wa usafiri.
The risk of not clearing those routes is that more ships will complain, more pilots will complain, and therefore ships are likely to find this area a dangerous area to venture into, and therefore our country will be losing a lot of business from ships not wanting to come.
Kulingana na halmashauri ya bandari nchini, imekuwa ikituma malalamiko kwa serikali tangu mwaka 2000 na hakuna kilichobadilika. Suala hili sasa linahatarisha maisha na hata uchumi endapo halitarekebishwa. Saida Swaleh, KTN Leo.